Kisha kuwapa mwongozo wa kisheria wa namna nzuri ya kuishi nchini kihalali, lakini hata hivyo hawaruhusiwi kupiga au kupigiwa kura. Kamishna mkuu wa uhamiaji Dr. Anna Makakala amesema katika mahojiano na waandishi wa habari muda mfupi baada ya kufunga mkutano wa maafisa waandamizi wa uhamiaji kutoka mikoa yote nchini uliomalizika mjini Moshi.
Ni idadi kubwa kidogo, sana sana ukiangalia kwenye ile mikoa ya mipakani. Zoezi hili ni kubwa na tunaendelea nalo, tunashirikiana na wenzetu wa NIDA, lakini kwamba tunachotaka sisi kuona kwamba kwanza tunataka kuwatambua hao wahamiaji walowezi, lakini baada ya kuwatambua basi kuna taratibu zingine zitafuata kwamba hawa watu wanatakiwa kufuata taratibu, aidha taratibu za kusema kwamba kama watahitaji kuondoka ni sawa, lakini kama wanahitaji kufuata taratibu zingine kama kuwa raia, kwa sababu hawa sio raia, lazima wafuate pia taratibu.
Pamoja na hatua hiyo, jeshi hilo pia limeendeleza harakati za kuwarudisha nchini kwao wahamiaji haramu kutoka Ethiopia ambao wengi wao wamekuwa wakiingia nchini kupitia mipaka ya Holili na Tarakea.
Ukiangalia kuanzia Januari mpaka za mwezi wa 6 tumerudisha wa Ethiopia kwenda nchini kwao zaidi ya 580. Kwa hiyo idadi hii na bado tunao sasa hivi tunapokutana kwenye harakati tumeshawatambua wale wote ambao wako kwenye jela zetu mbalimbali ambapo pia tuko kwenye mkakati ya kuwarudisha.
Kwa hiyo tukishirikiana jamii nzima kupambana na hili wimbi la wahamiaji haramu pamoja na kuwatambua wahamiaji walowezi, tunaweza. Lakini sisi kama uhamiaji bado tunahitaji sapoti sana ya wananchi, lakini tumejipanga kikamilifu.
Wakati wahamiaji walowezi wamekuwa wakitokea nchi za Afrika Mashariki, Msumbiji, Malawi na Zambia, idadi kubwa ya wahamiaji haramu kwa upande wao wamekuwa wakitokea katika eneo la Moyale nchini Ethiopia na wamekuwa wakiondoka katika taifa hilo kupitia Kenya na Tanzania kisha Afrika Kusini kwa lengo la kupata upenyo wa kusafiri hadi barani Ulaya kupitia baharini. Enos Masanja, Azam News, Moshi.